Karibu sana katika sehemu hii ya 40 ya simulizi yetu nzuri, Mapungufu ya Maisha Yangu. Mtunzi wa simulizi hii ni Bwana Hans Maslin na msimuliaji wako ni mimi DirectorOen kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Simulizi hii na nyingine zote zinazoendana na Simulizi Mix Entertainment unaweza kuzipata ndani ya application ya Simulizi Mix, lakini pia ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Katika sehemu ya 39 tuliishia pale ambapo Rose mara baada ya kuweza kumfumania mumewe pamoja na mdogo wake Jovita alifanya maamuzi ya kuweza kuondoka na kuelekea nyumbani kwao. Alipiga simu na kumuita Mark ambaye ni dereva wa gari yake. Mark hakuwa na kipingamizi, akaingia garini, akaingiza gia baada ya kutokuwa ameizima injini ya gari hiyo. Taratibu aliendesha kutoka ndani ya jumba hilo la mheshimiwa. Ongeza mwendo, ilikuwa ni amri ya Rose ikimwamuru Mark aendeshe gari kwa mwendo kasi kuondoka katika eneo hilo. Mark akatii. Mwendo ule ulikoma katika nyumba ya wazazi wake Rose. Mtaa ulikuwa umetulia sana. Giza ndilo lilikuwa likisabai eneo hilo lililokuwa na mwanga wa taa mbalimbali za nje ya nyumba. Lakini mama, mbona usiku hivi, kuna shida gani? Mark akauliza akiwa amesimamisha gari nje ya geti la nyumba hiyo. Rose hakujibu kitu, badala yake alikuwa akihangaika na simu yake aliyokuwa akijaribu kupiga namba za mama yake na kuiweka sikioni simu hiyo. Mara kibao alikaririka akifonya mara baada ya simu hiyo kutokupokelewa. Mark, hebu gonga, Rose akazungumza huku simu ikiwa sikioni, lakini hakumalizia mazungumzo yake mara baada ya simu yake kupokelewa. Mama, nipo hapa nje, nifungulie, nipo getini. Wewe Rose? Sauti upande wa pili wa simu ilisikika huku ikionyesha mzungumzaji alitoka usingizini. Ndiyo mama. Kuna nini? Mbona usiku? Fungua kwanza mama, Rose alizungumza akionyesha uharaka wa kufunguliwa kuliko maswali ya mama yake. Sawa, mama yake akazungumza huku akikata simu hiyo na kujiinua kitandani. Muda mchache baadaye kelele za kufunguliwa kwa komeo la getini zikasikika. Mlango ukafunguliwa na mama akatoka akiwa amevaa gauni la kulalia. Mark, wewe rudi na gari nyumbani kapumzike. Pole kwa usumbufu. Mimi nitakuwa hapa kama hadi pale matatizo yangu yatakapoisha, alizungumza Rose huku akifungua mlango wa gari na kushuka. Akazipiga hatua hadi aliposimama mama yake na kumkumbatia huku akilia. Mark akageuza gari na kuondoka. Hebu nyamaza, twende ndani, mama alizungumza huku akimpitisha mwanae ndani. Akafunga geti na kuanza hatua za kuelekea ndani akiwa amemshikilia mwanae ambaye bado alikuwa kwenye kilio. Hebu nyamaza mwanangu. Wakaingia ndani na kuufunga mlango. Wakaketi sebuleni. Haya, huyo mumeo yuko wapi? Mama akahoji kwa akimtuliza binti yake asilie. Yupo nyumbani mama, Rose akajibu kwa akionyesha ni bado yu mwenye uchungu. Na kwa nini umekuja peke yako usiku bila yeye? Kuna tatizo gani? Rose bado alikuwa na uchungu, hakuweza kueleza tatizo, alibaki akilia kwa kwikwi. Ah, basi ndio ukaoge upumzike, utanieleza asubuhi ukitulia. Hapana mama, siwezi mama, siwezi kulalika na maumivu haya, lazima niatoe ndo nusura ya maumivu yangu mama, alizungumza Rose huku akiwa na uchungu mkubwa kufuatia hatua ya kushindwa kumalizia maneno yake. Haya, niambie mwanangu. Rose akapangusa kamasi kwenye pua zake ambazo tayari zilikuwa zikichirizika kama maji. Akaanza kuzungumza. Jovita mama, alizungumza maneno hayo yaliyomwacha mama yake katika maswali lukuki. Jovita amefanya nini tena? Mama, Jovita, mama, mama. Rose alizungumza na maneno hayo na kufanya kushindwa kuendelea, akaangua kilio kujiegemeza katika mwili wa mama yake. Basi mwanangu, relax, jiachie mwanangu, vuta pumzi, naanza kuongea upate unafuu wa moyo wako, nahisi maumivu yako mwanangu. Mama akazungumza kwa akimpapasa papasa binti yake mgongoni kuweza kumpa faraja. Mama, Jovita anatembea na mume wangu mama, akapasua jibu. What? Jovita huyu wa kwetu? Mama akauliza kwa mshangao huo, akimnyanyua binti yake kutoka katika mwili wake kuweza kumwangalia vizuri usoni. Wakawa wakitazamana usoni. Ndio mama, Jovita wako anatembea na mume wangu. Kila siku walikuwa wakinilamba kisogo na leo hii ndo nimewasikia wakiwa chumbani. Inauma mama. Rose akaangua kilio baada ya taarifa hiyo aliyompatia mama yake. Mama yake akawa ni sehemu ya faraja ya Rose. Akamkumbatia katika mwili wake na kumpa maneno ya faraja. Pole sana binti yangu, tena binti yangu wa pekee.
Hii ni mitihani midogo midogo tu ya kimaisha. Mwanamke jasiri siku zote halikimbii tatizo bali huhangaika kutafuta namna gani anaweza kulitatua tatizo. Umefanya jambo zuri sana kutoanzisha ugomvi wowote, lakini umefanya jambo baya sana zaidi kuondoka katika nyumba yako na kumwacha mumeo na mwizi wa mali zako. Ni kosa kubwa binti yangu. Naweza kukupa kisa kimoja alichowahi nifanyia baba yako ambayo ndio chanzo cha matatizo yote haya, ili na wewe ujifunze mwanangu. Mama aliongea kwa huzuni huku akiendelea kuchezea mgongo wa binti yake aliyelala na kumkumbatia kwenye mwili wake. Kwanza kaa ukitambua kwa Jovita sio binti yangu. Mama alizungumza kauli hiyo iliyomshtua Rose. Akanyanyuka kutoka katika mwili wa mama yake na kumtazama usoni mama yake. Unasema? Akamdondosha swali hilo mama yake huku kilio kile kikiwa kimeisha kwa muda. Jovita si binti yangu, ila ni ndugu yako. Mama akarudia maneno yale yale na kuongeza neno lingine kuonesha Rose na Jovita wana undugu japo si wa kushare mama. Rose alishangaa maneno yale, hakuelewa ilikuwa ikiwezekana vipi. Narudia tena, Jovita si binti yako kama ulivyokuwa ukijua awali, ila tambua ni ndugu yako. Baba yake Jovita ndiye baba yako pia, ila sio binti yangu. Rose akabaki amedua mara baada ya kusikia habari zile. Akayatoa macho kwa mshangao, asiamini kile alichokuwa akisikia kutoka kwenye kinywa cha mama yake. Naam, itaendelea. Huo ni mwisho wa sehemu ya 40 ya simulizi yetu nzuri, Mapungufu ya Maisha Yangu. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 41 kuweza kujua Rose atachukulia taarifa hizi baada ya kuambiwa kwamba Jovita sio mtoto wa mama yake. Mimi na wewe tunajua ukweli halisi, lakini ambacho tulikuwa hatujui ni kwamba Jovita ni mtoto halisi wa baba yake Rose. Je, ilikuwaje mpaka kwa watoto baba mmoja? Mimi nawe katika sehemu ya 41 mama ataendelea kutusimulia na ilikuwaje akafahamu yote hayo. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 41.